Asifiwe sana. Ndio kama kile kipindi cha Nuhu. Bwana asifiwe sana. Watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, wakifanya biashara. Bwana asifiwe sana. Mpaka siku inawaijia bila wao kujitambua. Nuhu anaingia kwenye safina, hawana habari. Leo tunasubiri ishara zingine zipi? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Funzo kwa kwetu leo, tusitosheke na kusema nina imani bila kuishi kwa matendo ya imani, kusaidia, kutenda haki, kuishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusitosheke na kusema nina imani bila kuishi kwa matendo ya imani, kusaidia, kutenda haki, kuishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe sana. Leo hii kuna watu mpaka wameshazira hata kutoa sadaka. Manake sadaka na kula mchungaji ni sawa, unachokisema ni kweli. Mimi ni kila sadaka ni halali kabisa. Bwana asifiwe sana. Unataka ale nani sasa? Hebu tuache chuki zingine. Kama unanichukia huna mbingu. Bwana asifiwe sana. Mungu amenileta mbele yako ili nile sadaka. Leo sadaka sijui unapeleka kwa nani. Tulikuwa na mtu mmoja ameshatangulia mbele ya haki. Sina hakika kama yuko mbinguni. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Yule mfanyabiashara kipindi hicho mimi sikuwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa mzee wa kanisa. Lakini alikuwa na tabia hii. Akipata kwa mfano faida ya milioni 3, sehemu ya 10 ni ngapi? 300,000. Anaenda ananunua vitenge. Bwana asifiwe sana. Ananunua vitenge, anaenda kuwagawia watu wenye hali ngumu. Ni sawa, wenye hali ngumu, lakini ile pesa sio ya kwako wewe, upasi kuipangia bajeti. Lile ni fungu la 10, chukua sehemu nyingine. Kama unataka kuwapelekea, uwapelekee, hakuna naye kuzuia, lakini fungu la 10 lipeleke kama lilivyo. Bwana asifiwe sana. Nafikiri hata umuwamo. Bwana asifiwe sana. Na kama hawamo, Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu mpaka wamesiza hata kutoa sadaka. Bwana, mimi kunguru wataleta. Maana ule muujiza Mungu hajaufunga. Utaniona kila siku nipo. Utaniona kila siku nipo. Wewe acha kuleta. Nimkomeshe mchungaji huyu mshenzi kabisa. Bwana asifiwe sana. Kila siku hata kwenye vikao wananiuliza sadaka. Sasa sadaka ni mali yako. Sadaka unaniuliza sadaka mimi? Wewe unaamka unaenda kwenye shughuli, mimi na henya na mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Alafu nataka hata ile sehemu ambayo amenipa nikupe wewe sasa, basi ipangie na budget. Bwana asifiwe sana. Jamani, hebu tuhurumiane. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kama hutaki kutoa, wewe acha. Mimi utaniona hapa kila siku. Bora nifie madhabahuni, hata kama nije na njaa takuja, kwa sababu nilishaitwa ili nije nihudumie watu. Anayetaka kuwa mkubwa na awe mtumishi wa wengine, sio mdogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.